Salama tu, karibuni.
Haya, asante.
Habari.
Habari.
Salama.
Nataka kutoa hela
Kutoa hela shilingi ngapi?
20,000.
Ushiriki mtandao gani?
Tigo Pesa.
Ah, sawa, toa namba hii hapa wakala.
Haya.
Habari tena.
Salama.
Salama. Kaka, habari?
Safi tu, karibu.
Asante. Naweza nikapata huduma hapo Tigo Pesa?
Huduma ipi ya kutoa kwetu?
Mnatoa?
Sawa, toa namba hii hapa tu.
Nafikiri tayari.
Esther Mole.
Ya.
Shilingi ngapi?
Naitwa 10,000.
Kila saa nakosea kosea.
Ah, mama mdogo nawe macho yamezeeka.
Hii hapa.
Sio hivyo.
Asante.
Ah, karibu tena.
Basi leta nikusaidie.
Aya.
Subiri kwanza ndo namalizia. Hii hela yenyewe asante.
Na ninamu ya kumjua huyo Emo.
Naona si tayari.
Asha bwana.
Wewe huyo.
Sawa. Ah, hii hapa. Asanteni na karibuni.
Shika. Ila wewe mtu wenyewe unaweza kanipa.
Ah, asante.
Ah, karibuni tena.
Aya, asante.
Ah, asante.
Baby, naionaje hii adhabu ulionipa? Tutatoboa kweli?
Da, mi naona sawa tu. Utaondoka humu ndani mpaka Sandra naye atakapokuwa ameondoka. Ila nimeshachunguza, Sandra anaondoka hivi karibuni, kwa hiyo usijali, utaondoka.
Hata kama nikumbuka kwamba mimi na biashara zangu pia, wateja wangu watakosa huduma.
Usijali, humu ndani utatoka, lakini hautatoka peke yako, tutatoka wote.
Angalia tu naye nani? Oh, anabibu na wateja. Alafu pia ni kama nishakuonyesha na message pia ni nyingi. Hebu fikiria namna ambavyo unaweza kunisaidia. Punguzia adhabu baby.
Nimeshakupunguzia adhabu, tutatoka wote humu ndani.
Unanichukuliaje mimi? Kicheche sana. Sandra tu. Wakati dini sina turuhusu hata wake wanne.
Vipi Shega ni aje?
Sawa, niambie. Kama kawaida.
Fresh.
Bwana Dogo Lama wapi Dogo Lama?
Ah, Dogo Lama kaenda kwa mzungu wake kuchukua mizigo kwanza.
Ah, bwana, ina maana hamna mzungu mwingine zaidi ya Dogo Lama.
Oh, mimi mwenyewe mzungu bro, kazi zipo tena kinanda. Simuona mwenzako kule anasinzia tu, yani haelewi. Nayumba.
Wala kichwa chini.
Yeah.
Sema nini? Rekebisha mazingira. Ingie mwanangu mawe mawili alafu. Sema dolia kenda mwanangu, dolia kenda.
Wewe.
Tatizo lako ngumi mkononi sana. Ukiniua mimi utapata wapi mwingine? Eh? Tafutiaga kesi wewe.
Bwana babe. Babe, bwana mimi sitaki. Niache bwana babe, mimi sitaki. Niache bwana ah. Niache bwana, mimi sitaki. Babe bwana, mimi sitaki. Babe. Mimi sitaki bwana.
Okay.
Ipo siku mimi nitapokea. Nitamtukana. Wacha niandae matusi mapya na hisia ya zamani.
Sawa bwana. Tutamalizana wenyewe. Kesi zenu sisi siwezi.
Ah, wifi.
Kaka vipi?
Yupo ndio.
Vipi kuhusu ule mpango?
Mpango upi?
Kakubali kufungiwa?
Ndio, yupo ndani. Yaani hapa sasa hivi tulikuwa na kamgogoro. Sijui oh. Eti oh, adhabu imekuwa kubwa, sijui nini. Nikamwambia hapa ndani hutoki mpaka Sandra atakapokuwa ameondoka.
Ndio hivyo shoga yangu, hivyo hivyo. Mimi mwenyewe hapo nimefuatilia, nimeambiwa kwamba Sandra hana muda mrefu anaondoka. Kwa hiyo fanya hivyo hivyo, mfungie hivyo hivyo, asitoke.
Wewe usiniambie shoga yangu.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Nakutegemea. Si unajua wifi yangu. Familia yote inakutambua wewe. Hao wengine hata hatuwajui. Lakini kuwa makini. Si unajua vijana mke vya sasa hivi vinaweza kutumia hata madawa ili ampate tu.
Manake wachawi.
Sasa kumbe.
Haya wifi yangu, asante kwa taarifa.
Haya, mimi naondoka zangu.
Lakini haumsalimii?
Nimsalimie tena wakati sijui hata sitaki ajue kama niko. Kwa heri.
Naye chuma haraka haraka, naye mvua karibia inataka kunyesha.
Sawa. Tuna haraka, nasikia njaa, nimechoka.
Uvivu tu umekujaa kwenye kula.
Ah, jamani.
Haraka haraka. We Neema, yule si Ngoma mablichi yule?
Ndio wewe. Ananiudhi mimi na tabia zake chafu.
Kumbe naye yumo.
Hebu subiri kwanza nimfuate.
Sasa
Ngoma.
kia Mungu makubwa.
Umependeza leo. Yaani ungekuwa Sandra hapo angekuwa mmeendana kweli yani.
Neema, jiheshimu basi. Mambo gani ya kishamba unaleta?
He?
Kia Mungu makubwa. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Ha! Makubwa. Ah, umepata nini sasa huko? Umeshushuka. Ulikuwa unamtaka wewe Ngoma?
Amtake naye na tabia zake chafu vile.
Sasa mbona umevimba nakwambia?
Ah, mamdogo tu tukapike.
Ndio uachege shobo shobo zingine. Mimi mbona kaniona hapa we mablichi na haja shobokea wala nini?
Twende bwana, mimi nishachoka.
Halo mama, za huko? Marahaba, kwema mwanangu? Salama mwanangu, uje nyumbani mwanangu, nimekukumbuka. Kesho mwanangu. Sana kuchinjia kuku kesho, ole wako usije. Haya, karibu. Aili mama. Hebu mwanangu ngoja dadako Aili amekuja.
Mama jamani.
Jamani mwanangu.
Mama jamani.
Aili mwanangu.
Mama.
Aili ni mama. Karibu. Karibu mwanangu, karibu. Karibu mama.
Asante mama za hapa.
Salama, sijui nyie huko.
Salama, shikamoo.
Marahaba. Umependeza mama.
Asante.
Maana mpaka nilikuwa nakumisi. Vipi baba naye huko?
Afadhali hata nimekuona. Huu mguu nimetokea ofisini kwako.
Vipi, unataka kutoa kuweka?
Achana na hayo.
Hivi unakumbuka kama wiki moja hivi imepita tulikuja pale ofisini kwako kutoa pesa mimi na mama mdogo?
Ya, nakumbuka.
Kuna mdada fulani hivi alikuja, alikuwa amevaa kapero na t-shirt fulani hivi, sijui unamkumbuka?
Mbona simfahamu?
Bwana, alikuwa amevaa kapero nyeusi na t-shirt kama jeupe jeupe hivi.
Nafikiri tayari.
Esther Mole.
Yeah.
Ah, nimemkumbuka.
Yule dada unafahamu anapoishi?
Ajambo, nashukuru Mungu yupo, tunaishi vizuri, hamna shida yoyote.
Ah, ndo la mwanangu ya kuolewa na mwanaume mwenye umri mkubwa. Maana namuomba Mwenyezi Mungu amjalie na mdogo wako apate mwanaume mwenye umri mkubwa kama mumeo.
Mama bwana.
Utulie mwanangu. Tulie mwanangu kwenye ndoa yako. Sio mume wako anakaa na kuwaza wewe tena alafu unahangaika mwanangu, eh? Mbona mume wako anakujali? Sio mbona hivyo umependeza mwanangu. Sio tena kesho na kesho kutwa, unahangaika na vivulana vya mtaani mwanangu. Utulie mama.
Mama, mbona mimi nimetulia tu.
Tashukuru mwanangu kama umetulia. Nakuamini. Nakuamini sana mwanangu.
Hapana, sipafahamu.
Shit. Namtafuta. Haya, basi sawa. Asante.
Aya, asante na.